Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail rahima anfu rajulin adrakahu ramadhanu thumma salakh falam yughfar lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu kwa kila kile alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia, daraja, lakini ni nyenzo kamili toshelezi inayoweza kutufikisha katika daraja ya uchaji. Tuyafanye hayo huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, baada ya hayo niseme tu tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Kawaida yetu kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya Ijumaa ni kuhusiana pamoja na kukumbushana mawili matatu katika yale mengi yanayotusaidia katika maisha yetu hapa ulimwenguni, lakini kadhalika itakuwa ni msaada mkubwa pale pia tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hutuba yetu bila shaka kila mmoja anajua katika kichwa chake ni kipi bora kuzungumzwa. Kama mjuavyo, hii ni Ijumaa ya mwisho kabisa katika mwezi wa Shaabani, ikimaanisha ni Ijumaa ya mwisho kabla tujaingia katika mwezi wa Ramadhani. Siku chache tutakuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi ni bora tukafanya japo kwa uchache kama yale waliofanya maswahaba au yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad inazungumzwa kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya ujio wa Ramadhani alisikika akisema maneno haya, namnukuu: atakum Ramadhanu shahrun mubarakun qad faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu Tuftahu fihi abwabu sama wa tughlaqu fihi abwabu aljahim wa tughallu fihi maradatu shayatin. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr faman hurima khairaha faqad hurima. Rawahu Ahmad. Alisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema maneno hayo. Basi nami nifanye kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yenu leo, nitosheke na hadithi hiyo kama matayarisho ya kila mmoja ya kile kijacho mbele, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekea maswahaba na akawaambia maneno haya: inakujieni Ramadhani, mwezi wa baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisheni katika mwezi huo kuufunga wote. Ndani ya mwezi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila zake kwenu anaifungua milango yote ya pepo. Ndani ya mwezi huo Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwenu anaifunga milango yote ya moto. Katika mwezi huo wa Ramadhani Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwafunga minyororo wale mashetani wabaya wote. Lakini isitoshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huo ana usiku mmoja tu ambao usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Akaishiliza hadithi hii na mimi niishilize kwa kusema atakayenyimwa kheri za mwezi kama huo ambao uko mbele yenu, huyo ndo amenyimika, huyo ndio aliyonyimwa. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Nimekuja na hadithi hii fupi sana, nyepesi kufahamika, lakini ni nzito kuifuata, kwa maana tukumbushane, tuelekezane, tujue mbele yetu kuna nini. Kwa kujazia maneno yangu kama Walidi Alhadi, niseme tu tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza leo ametufikisha katika Ijumaa hii ya mwisho wa mwezi wa Shaabani mwaka 1445. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tulikuwa nao lakini hawakufika Ijumaa hii ya leo, tumewazika. Sisi ametufikisha salama, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuimalize Shaabani na tuingie katika Ramadhani, tuyapate makumi yote matatu: kumi la rahma ambalo ni la mwanzo, kumi la maghfira ambalo ni la kati, na kumi la itqu minan nari, la watu kuwachwa na moto. Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate makumi yote hayo matatu. Lakini kikubwa, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuwafikishe kuitumikia Ramadhani ya mwaka huu kwa lengo aliotuletea Ramadhani. Nalo ni lipi? Ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaikumus siyamu, jueni kwamba mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa hilo waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah.
Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tujitahidini kumcha Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kila sekunde, kila dakika, ili tu pale atakapotufika mauti yetu yatukute hali ya kuwa sisi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie sisi min ibadikal muttaqin. Ndugu zanguni, nimalize maudhui yetu ya leo kwa hadithi nyingine ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yenye maudhui ya Ramadhani ambayo imepokewa na Ubada ibn Samit. Inafanana na hiyo tulioisoma, lakini hii sasa inaonyesha kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani. Inaonyesha kazi za Mwenyezi Mungu nyinginezo ndani ya Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo hivyo, atakum ramadhanun shahru baraka, imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Yakshakumullahu fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakufunikeni. Fayunzilu rahma, ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakuteremsheni rahma, rehema zake. Wayakhuttu alkhataya, katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anafuta makosa yenu. Kuna kusamehe na kubakia yameandikwa, lakini kuna kusamehewa na kufutwa pale yalipoandikwa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi na anayafuta kabisa. Wayahutu alkhataya. Katika mwezi wa Ramadhani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaendelea kusema wayastajibu dua, Mwenyezi Mungu anakubali kile mtakachomuomba. Mna haja zenu nyie nyingi, mwaka mzima takriban miezi 11 mnaziomba, bado hazivuki hata dari la nyumba. Lakini katika mwezi wa Ramadhani twende tukajitahidi, Mwenyezi Mungu anajibu dua zetu. Wayastajibu dua wayubahi bikum malaikatahu. Na isitoshe Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani huwa waambia malaika na kujifaharisha mbele yao juu ya zile ibada mtakazozifanya. Anawaambia, watizameni waja wangu namna wanavyochangamkia kheri na baraka zangu na rehema zangu, ili nipate kuwasamehe. Shuhudieni kwamba hawa nimewasamehe. Wayubahi bikum malaikatahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa'arullaha min anfusikum khaira. Yote hayo mnafanyiwa nyie, basi nanyi sasa muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri za nafsi zenu, ichangamkieni Ramadhani. Kwa nini? Fa inna shaqiya, kwa sababu yule mwenye kustahiki moto wa Jahannam na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atukinge nayo, man hurima fihi rahmata rabbi, ni yule ambaye atanyimwa katika Ramadhani rehma ya Mola wake. Hizi ni kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazozifanya katika kila sekunde, katika kila dakika, katika kila saa, katika kila siku inaloitwa Ramadhani. Anayafanya hayo. Yakshana, anatufunika, hatujui anatufunika na nini, lakini yanzilu rahma, anaturemshia rehma yake. Wayahutu alkhataya, anatufutia makosa yetu. Wayastajibu dua, anatujibu maombi yetu. Na akatutaka le mwisho tujue kwamba yubahi bina malaikatahu, anajifaharisha kwa ajili ya sisi mbele ya malaika wale waliomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaumba atakayekuja kumwaga damu na kufanya ufisadi. Anawaambia waangalieni, damu haimwagiki na wala hawana ufisadi. Akamaliza kwa kusema muovu, mbaya, mtu ambaye kwamba anaitwa na Waswahili sikio la kufa sikidaa, ni yule ambaye atanyimwa katika mwezi wa Ramadhani rehema za Ramadhani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie sisi ni wenye kuzikamata rehema za Ramadhani.
Ramadhani yetu ya mwaka huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba iwe tofauti na zile Ramadhani zilizopita. Yafanikiwe haya yote na yahakikishike yote uliotuambia tuyafanye. Utujalie sisi ni wenye kurojeka nafsi zetu, tusameheane, tuipokee Ramadhani kwa roho zetu, tuiweke Ramadhani kama ni kimbilio na suluhisho la matatizo letu, kwa baraka zako na fadhila zako ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la.